Kwa siku ya leo ili tukaweze kupata baraka ya kipekee ya rohoni. Tunawashukuru kila mmoja invitation hii. It is indeed a blessing when the body of Christ come together to worship and to acknowledge the presence of God. Praise the living God. Ujumbe wetu wa leo, kwa sababu ya nafasi na heshima kubwa ambaye tumeweza kutundukiwa na Mungu kupitia waheshimiwa wetu ambao wamefika hapa, kichwa ya masomo yetu ni kwamba distraction and deception is the topic service today. And I want just to appreciate those who have taken time to read the two scriptures. But I want to emphasize on the book of Nehemiah, chapter 6, verse 2, all the way to verse 10. But I'm not going to read to all the chapters, but I'll be just mentioning some very important point. I want to believe ya kwamba kila mtu amekuja, ameleta Biblia yake kwa sababu ni ibada. Wachungaji ambao wako hapa pia na waheshimu kwa sababu umetulete kwa heshima kubwa sana. Tunaangalia tumesoma ya Nehemia kuhusu Nehemia mtumishi ambaye hakuwa mchungaji, lakini yeye alikuwa, kwa sababu sometimes we may think that only pastors are the one who listen the voice of God. But I want to challenge this congregation ya kwamba kila mtu ambaye amelitii Mungu anazungumza na yeye. Huyu Nehemia alikuwa anatenda kazi, lakini alikuwa na mzigo ndani ya moyo wake. He had a pattern for the people of Jerusalem, maana ulikuwa imepomolewa ukuta wa Yerusalemu, na yeye moyo wake alikuwa amejawa na upendo ya watu yake ya Yerusalemu. When the community imepomoka, the leader has to raise up with a burden of building the community pate kuendelea. And I want to believe that the same leo tumekuja kwa sababu ya kazi ya ujenzi ya kujenga ukuta ya nyumba ya Mungu eneo hili la Uasin Gishu kwa makanisa ambayo imetajwa. But there was a challenge in the same. Mtumishi huyu wa Mungu, though he was invited, unasikia invitation to come to honor, but he was so sensitive about the invitation. And I want to say this: not every invitation is an opportunity. Of God, he was so much sensitive about his invitation. He had a discernment that it is not who seeks your attention as a good intention about you. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu kanisa letu 19 imekutana hapa, imekuwa na good intention, wakaribisha viongozi wetu leo ili tukaweze kujenga ukuta ya Yerusalemu. And for information, wandugu wa watumishi, William Ruto is a Jerusalem, na tumekaribisha kila mtu kuja hapa ili aweze kutenda kazi. But the good thing about this book, anapo to encourage, is that be careful wewe unaweza kuinteract. Biblia inasema imebarikiwa mtu ambaye anaketi katika Baraza ya wenye haki. Leo tumebarikiwa kwa sababu tumeketi katika baraza hii. Ombea kanisa pia iweze kutimiza mwelekezo wao. Nehemiah is a very good role model for all of us. Katika masomo yake ambayo tumesoma, tunasema sitashuka chini ya kuacha kazi ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yangu, nikuje nitangatange na wale watu ambao wana mwelekeo. Praise the Lord. Akasema siwezi kushuka. Nehemiah was focused on his assignment. Hakuwataka kuachilia kazi ya Mungu. Praise the living God. Ni assignment gani Mungu amekupea wewe? With an assignment. Hakuna mtu wa bure, hakuna mtu wa hasara. Kila mtu amekuja akiwa na kuhakikisha ameitimiza kazi ambayo Mungu aliweka. Wakikuwa focus on their assignment. Every person ambaye Mungu ameita, licha wewe sio mchungaji, sio mchungaji kama Rono, but you have got an assignment to accomplish at the end of the day. You have something to do. Please stick on your assignment and don't look back. Praise the Lord. If you make a mistake, kwenda kwa ile makaribisho, and you know, tulipo wachagua viongozi wetu pia, they give us yenu kama kanisa, na tunawaombea. Kila mtu alipata nafasi ya kuongoza kwa sababu ya maombi. Starting from our president, the church really took time to pray.